Yeah! Mambo vipi? Ni wiki nyingine ya jackpot, ni wiki ya kuloa pesa, ni wiki ya mafedha. Kama tunavyojua tunakutana kila siku ya Alhamis kwa ajili ya kugawa mtonyo, kwa sababu fedha ni nyingi na Moja Spesho kazi yake ni moja tu kwako wewe speciali kuweza kukupatia hela ambazo tunazo. Mimi naitwa Khadija Mzee. Ehe, leo fedha zinatoka
Oh, mamiloni ganlo aseni vimplo. Ni yechu yechu mama la mama, nimeelekezwa hapa wanchi wanchi cheche, nimeambiwa nije hapa kwenye hilo limoja kubwa, ni moja special nta.
Jamani, mnaelewa? Mbona kama mimi sielewi hivi?
Nani ambaye hatuelewi? Mimi nimeelekezwa hapa, nasikia kuna mapeni nini mahela nini ya hela yote hapa fast.
Mzee wa Chuga, hapa ndio upo sehemu sahihi kabisa, kwa sababu Moja Spesho kazi yake ni fedha. Kwa hiyo karibu sana Moja Spesho, hela zinakuhusu.
Kweli mamilo watu wanashinda.
Alafu leo tuna milioni 55 ndio jackpot ya wiki hii na muda huu ambao tunaongea sasa hivi. Milioni 55 ipo inatokota.
Mama la mama, hiyo kitu siwezi kuiacha, lazima nipambane ya hela yote yani.
Sasa ili upambane, unachotakiwa kufanya na wewe unanitazama sasa hivi ni kupitia mitandao yako minne ya simu, yani Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money na Halo Pesa. Unaingia sehemu ya kulipia bill, unaandika namba yetu ya kampuni ambayo ni 123255. Baada ya hapo unatakiwa kuingiza kumbukumbu namba.
Ambayo
Babalai, hapa ndio namba zako tatu za bahati zinatakiwa zifanye kazi. Kismati chako kipoje? Ndio hapa. Ukishamaliza kuandika kumbukumbu namba ambazo ni namba zako tatu za bahati, unaandika unaweka kiasi cha fedha. Na hii ni kuanzia shilingi 1000 mpaka shilingi 50,000. Kirahisi hivyo unakuwa tayari umecheza Moja Spesho.
yaani unamaanisha nini buku?
Buku Babalai.
Buku tu yani, nani anakosa buku ase?
Hatari sana. Mimi mwenyewe nashindwa kushangaa kwamba kwa mfano wewe sasa hivi hapa unataka uweke bei gani, 1000 au 50,000?
Mimi naanza na buku.
Najua kwa yeyote ambaye ni mchumi na unapenda hela lazima uanzie kiasi ambacho unahisi kinaweza wewe kukupatia ushindi, na ndio maana Moja Spesho tukaweka kiasi cha chini kabisa cha shilingi 1000. Kwa hiyo kwa namna hiyo nikwambie Babalai, baadaye baadaye hapa muda mchache tu tunaweza kumpigia simu yule ambaye atakuwa ameingia kwenye draw yetu ya milioni 55 kuweza kuangalia kismati chake kipoje.
Kwa hiyo wako ambao wameshashindaga, yeye ni aje?
Ha, wewe, yani sisi watu kutoka Mtwara huko, sijui Arusha, sijui Tanga, Zanzibar. Zanzibar kama sasa hivi wamelala kidogo, lakini wanaweza wakaamka pia. Yani watu wanashinda mzee baba.
Je, watu wa Chuga kule ni aje fast?
Sasa Wachuga ndio nini? Si ndio kwao, hela si ndio zao sasa.
Ndo kama wote yani. Fanya mpango wa matingilingili chap chap tu ase.
Basi sawa, tunaenda tukirudi ni kwa ajili ya jackpot ya milioni 55 kuweza kumtafuta ni nani ambaye amepata kismati chake basi. Ehe, wiki hii. Au vipi Babalai?
Haikatai haikatoksi ngelo ligwara mama.
Nakuogopaga.
Tupite.
Chali, unataka kuniambia kwa utabiri wako tu unahisi milioni 55 inaenda mkoa gani?
Mama la mama. Hiyo ni Chuga. Yaani hiyo ni Chuga chap kidire, yaani haiwezi kataa hata siku moja. Maana najua watu wa kule wanapambana ya hela yote.
Sasa Babalai, tuache hayo malumbano yote ya swala ya mikoa, twende tukamtazame sasa.
Hiyo imeisha hiyo. Twende chap kidire.
Basi sawa. Mwenye namba hii hapa 0713889. Halo?
No,
Habari yako?
salama.
Naitwa Khadija, napiga simu kutoka Moja Spesho, mchezo wa bahati nasibu. Bila shaka umekuwa ukicheza mchezo huu.
Ndio.
Namba yako imeweza kuingia kwenye draw ya kumtafuta mshindi wa milioni 55.
Okay.
Ya, kama tutasikilizana vizuri na kwa umakini, inawezekana fedha hii ikawa yako.
Sawa sawa.
Kwanza ningependa kukufahamu majina yako matatu, sehemu unayoishi, umri wako na kazi unayofanya.
Mimi naitwa Innocent Herman Ngowi
Una umri gani?
na miaka 34,
Unatokea wapi na unajishughulisha na nini?
natokea Kimara.
Unajishughulisha na nini Innocent?
Nafanya biashara ndogo ndogo.
Okay, kama nilivyokuambia kwamba namba yako imeweza kuingia kwenye kumtafuta mshindi wa milioni 55, na unachotakiwa kufanya ni kunibahatishia namba zako tatu za bahati zikiendana sawa sawa na namba zetu hapa Moja Spesho, basi milioni 55 inakuwa yako.
Okay.
Na hapa nina namba kuanzia 0 mpaka namba 9. Lakini hutaruhusiwa kurudia namba moja mara mbili.
Ah, okay, sawa.
Umenielewa eh?
Nimekuelewa.
Utanitajia namba moja moja. Uko tayari?
Okay.
Sawa. Na pembeni yangu nina mwenzangu ambaye atanisaidia basi kuweza kukuonyesha hizo namba na bahati yako jinsi ilivyo.
Ah, okay, sawa sawa.
Sawa. Nitajie namba yako ya kwanza tafadhali.
Ni 5.
Namba 5. Bablai namba 5. Okay. Namba yako ya pili?
1.
Namba 1. Okay, namba 1. Oh, namba yako ya tatu na ya mwisho Innocent.
Namba 6.
Namba 6. Okay. Oh, kwa bahati mbaya hujaweza kubahatisha namba hata moja. Lakini uzuri umeweza kujishindia shilingi milioni 1 kwa namba yako tu kuweza kutokea kwenye draw yetu. Basi sawa, na namba 482 ndio zilikuwa namba zetu za ushindi. Tukiangalia hapa 4, 8 na 2.
Ndio.
Sawa sawa Innocent, basi hongera sana kutoka pale Kimara. Tutaweza kukupigia simu kuweza kukupa maelezo jinsi ya kupata fedha zako.
Nashukuru sana.
Haya, asante. Basi sawa, wewe hapo ulipo unaweza kuendelea kucheza Moja Spesho kuweza kutafuta namba zako tatu za bahati. Unaweza kuingia kwenye draw ambayo sasa hivi inafuata ukaweza kujishindia shilingi milioni 55. Fedha ni nyingi sana na sisi tunataka wewe ushinde. Kama vipi tukirudi ni muda wa draw ya jackpot ya milioni 55, draw ya pili.
Ya pili.
Ndio.
Mbili.
Ndio.
Imeisha hiyo. Ni huyo mimi sasa ndo tumerudi hapa mama la mama, si ndio? Chap kidire sasa tunaenda kumpigia mtu wa bei. Unajua mtu wa bei ni wangapi?
Wangapi?
Mtu wa pili.
Mpaka tukimaliza Moja Spesho safari hii maneno yote nitakuwa najua.
Ehe, utakuwa unayajua lakini lazima wote wapate hiyo maniaje hapo mamanegram chap chap.
Mamilioni 55 unamaanisha au?
Hiyo inaeleweka.
Basi sawa, tunaelekea kwenda kumpigia kumtafuta basi yule ambaye atakuwa ameingia kwenye hii draw ya pili, tuweze kumuona alafu tuweze kumpigia simu kuweza kujua naye yuko wapi na kismati chake kipoje. Kwenye namba 0784554. Halo, habari?
Nzuri.
Naitwa Khadija, napiga simu kutoka Moja Spesho.
Aha.
Bila shaka umekuwa ukicheza mchezo huu mara kadhaa.
Ndio.
Sawa, nina habari njema sana, namba yako imeweza kuingia kwenye draw ya kumtafuta mshindi wa milioni 55.
Mhm.
Kama utanisikiliza kwa umakini, basi hela hii inaweza kuwa yako.
Mm.
Cha kwanza ningependa unitajie majina yako matatu, umri wako, shughuli unayofanya na sehemu unayoishi.
Monica Gabriel Mgaga.
Sawa, una umri gani?
63.
63. Sawa, unaishi wapi na unajishughulisha na nini dada Monica?
Aishi Biharamulo, Kagera.
Okay, unajishughulisha na nini?
Najishughulisha na biashara ndogo ndogo.
Hapa nina namba 0 mpaka namba 9. Utatakiwa kunichagulia namba 3 katika namba hizo, alafu utanitajia namba moja moja. Ukibahatisha basi milioni 55 ni yako. Nitajie namba moja moja, namba yako ya kwanza mama.
4.
Okay, namba yako ya kwanza ni 4. Haya, namba yako ya pili?
Ya pili ni 5.
5. Okay. Namba yako ya tatu na ya mwisho?
Naweka 6 hiyo.
6.
Eh.
Sawa. Okay. Haya, umenitajia namba 5, 4, 6.
Ndio.
Lakini namba zetu za ushindi ni namba 2, 5, 9. Kwa hiyo umebahatika namba 1. Hivyo nisikilize, hivyo umejishindia shilingi milioni 2.
Milioni 2, hata kunidanganya, nataka niwe mwe mraisi.
Umejishindia mama, hongera sana. Utapigiwa simu, utaambiwa maelekezo jinsi ya kupata hela zako. Kwa hiyo kuwa na amani, endelea kucheza Moja Spesho. Babalai, umeona mambo ya Kagera jinsi yalivyo eh?
Nimeadekere. Ah, bibi ametisha kinyama. Yaani hapo sasa hivi hapo ni kitu wiwa ikatai.
Hatari. Milioni 2, na unajua haya yote ni kwa sababu haamini. Unajua milioni 2 sio hela ndogo.
Sema bibi angekuwa ni bibi yangu hapa, angetisha hela yote hapa.
Mzee baba, unajua Kagera, kwa kumbukumbu zangu hatukuwahi kupata washindi wa Kagera mara kwa mara. Naona huyu ameanza kuwawakilisha mwenyewe, kaniambia nimuite mama. Mama Monica amewakilisha Kagera.
Mimi sasa kwangu ni bibi. Sema ametisha sana. Umeona ameotea moja. Hapo ingekuwa ni aje nini ya peche ya Lolo angetisha na hizo zingine.
Kwa hiyo wewe bila shaka utaanza kuwapa watu siri ya mchezo.
Ah, hamna.
Watu wataanza, unajua baada ya hapa watu wataanza kukupigia simu kukuuliza sasa tunafanyaje fanyaje? Mzee wa Chuga, utakuwa unawaambiaje?
Wapambane hela yote watashinda na hiyo Moja Spesho ni moja kubwa.
Basi sawa, na ili upambane ushinde ni kupitia mitandao yako minne ya simu, yani Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money na Halo Pesa. Unaingia sehemu ya kulipia bill. Kumbuka namba yetu ya kampuni ni 123255. Alafu unatakiwa na wewe hii namba uishike.
Naijua ni 123255.
Nimeisemaje? Umetisha bablai.
Imeisha hiyo.
Basi sawa, tukienda tukirudi sasa.
Sema kabla hapo, unasikia bibi alichokuwa anasema hapo? Kuna watu wanadanganya danganyaga. Hapa hamna maudanganyi, si ndio?
Hakuna hivyo vitu vinatoka wapi?
Imeisha hiyo.
Basi sawa, tukirudi ni kwa ajili ya kukwambia next jackpot, yani wiki ijayo tutakuwa na kiasi gani, kwa sababu fedha ni nyingi na sisi kazi yetu ni kutoa hela, yani milioni 2 tu imeondoka na milioni 1 kwenye milioni 55.
Si ndio kitu najiuliza. Ngoja machali zangu wachuga watapiga masimu.
Basi sawa, tukienda tukirudi ni kwa ajili ya kukwambia ni kiasi gani wiki ijayo. Bwana, Kimara, Dar es Salaam na Kagera kule Biharamulo. Ndivyo ambavyo wameweza kututoa kimasomaso milioni 2 milioni 1, ndivyo ambavyo imefunga jackpot ya milioni 55. Sasa Chali, kwa jinsi ambavyo Moja Spesho ushaiona mpaka sasa hivi, nakupa nafasi ya kuambia watu unawapa kiasi gani wiki ijayo.
Yani kwanza nikicheki hiyo Moja Spesho kitu ambavyo ilivyobarikiwa na hiyo, yani wanao hela yani. Yani wanao hela hiyo mkwanja, yani usiseme, ni usipime. Yani hiyo hela. Kwanza nikiangalia hapa milioni 55 chap kidire.
Kwa umeamua kutubakishia kwa sababu ile haijatoka, tunatambaa nayo tena wiki ijayo.
Hii hapa. Mpaka watu washikilie hiyo kombe wapambane nayo huko kitaa.
Na kwa sababu pia tuna promotion mpya inaitwa Lamba Mkwanja.
Uyo lamba mkwanja, lamba mkwanja, lamba mkwanja.
Hivi nami nitaweza kweli?
Lamba mkwanja, lamba mkwanja, lamba mkwanja. Hiyo kitu wiwiwa haikatai haikatoksi. Yaani tuna lamba ya hela yote na ni hiyo wiki ijayo usikose hapo chap kidire.
Chali yangu amekuja na bahati fulani hivi, yani mkwanja umerudi ule ule, alafu pia kuna promotion nyingine. Basi sawa, wiki hii ndivyo ambavyo tunahitimisha Moja Spesho. Asante sana kwa kuwa nasi, lakini pia endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, yani pale Instagram tunapatikana @MojaSpesho. Lakini pia kwenye tovuti yetu ambayo ni www.mojabet.co.tz kwa taarifa zote, promotions, sijui tunatoa nini wapi, kitu gani tumeongeza huko. Sasa baba,
Imeisha hiyo, inaeleweka kabisa.
hatari sana. Wiki ijayo milioni 55. Mimi naitwa Khadija Mzee.
Ni huyo mimi, ni huyo mimi sasa. Baba la baba Dingila, ipambana pambana ya hela yote, haikatai haikatoksi, mambo ni yedede yente, na tuko hapa kwenye moja kubwa, Moja Spesho. Imeisha hiyo.